Nimekuwa nikifundisha habari ya kumsubiri Mungu vizuri. Huh? How many of us are waiting on God? Wangapi wetu tunamsubiri Mungu hapa? Unangoja ahadi yake fulani, si ndio? So I hope what I'm teaching you is relevant. Nachokufundisha ni kitu kabisa kwa ajili yako, right? Amen. If you don't talk to me, sijui namna ya kukuhudumia. So you'll be talking to me. Amen. Good. You'll be talking to me. I had a vision yesterday. It was beautiful and powerful. Nilimwona tai ambaye ameshikiliwa mahali na anashindwa kutoka na amejeruhiwa, ameumia sana. And I was praying. Lekobarapashataba. I'm praying, I'm praying. Naendelea kuomba. Then nguvu ikaachiliwa ikamweka huru yule tai. Nikamwona akienda zake. Na maoni mwangu nikaambiwa, huyo sio tai. Waambie watu wangu wanaenda zao. Unaenda zako kwa jina la Bwana Yesu. Unaenda zako kwa jina la Bwana Yesu. Unaenda zako kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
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 Nothing will be able to stop you in the name of Jesus.
Amen.
Nothing will be able to resist you in the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Unaenda zako viwango vya juu katika jina la Yesu.
Amen.
Unaenda zako hatua za mbele katika jina la Yesu.
Amen.
Unaenda zako kwenye ushuhuda wako katika jina la Yesu.
Amen.
Unaenda zako kwenye ushuhuda wako katika jina la Yesu.
Amen.
I see you ukienda zako katika jina la Yesu.
Amen.
You are going.
Oh yeah.
You are going.
Amen.
Unaenda zako.
Amen.
Unaenda zako my brother.
Amen.
Unaenda zako my sister.
Amen.
Rafiki, unaenda zako. You are going.
Amen.
You are going. You are.
Amen.
Oh my goodness, my goodness. He has been working on your wings for long now. You are about to fly. You are about to fly. Listen, as we are talking today, tunapoendelea kuongea hivi, Roho Mungu atakuwa akikutia mafuta kwa ajili ya kutake off. Jifunze kuyaamini maneno ambayo mtu wa Mungu anayasema juu ya maisha yako. Jifunze, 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 jifunze kuamini, jifunze kuamini kwa sababu ni kweli kuhusu wewe. Hallelujah. Kutakuwa na uwezesho wa kiungu leo unaachilia kwenye maisha ya watu wa Mungu kwa ajili ya kuwaruhusu wa take off. You will be taken off like an eagle, like an eagle. You will be taken off like an eagle by the Holy Ghost, like an eagle. Hallelujah. And you know what that means? Hii ni zaidi ya mtu kukimbia. Watu hawapai, mtu wa Mungu, watu wanatembea au kukimbia. Ukiona watu wanapaa, it is supernatural. Did you hear what I'm saying? Kwa hizi sio hatua za jitihada, hizi ni hatua za grace, ni hatua za neema, ni hatua za upako. Are you getting what I'm saying?
Amen.
You're flying in the name of Jesus.
Amen.
Your wings are getting stronger in the name of Jesus.
Amen.
By the ordinations of the Holy Ghost in you, you are flying.
Amen.
Hallelujah. What we waited for has come to pass. See what the Lord. Unajua kwa nini hili jambo linahusiana na somo tunalojifunza leo? Wamngojeao Bwana, wamngojeao Bwana, wamsubirio Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya.
Watapata nguvu mpya. Watapata nguvu mpya. Is the church here with me? Maligoma. Can we look at that scripture? Please be seated for a minute. Can we look at that scripture? It's come to pass what we waited for has come to pass. See what the Lord has done. Give her that scripture. Ulipaswa kuwa umeshaipata. You are taking too long. You are young. You should be quick. Really? Isaya 40 ngapi? Eh? 40 mstari wa ngapi? 31. Let's do that.
Isaya 40 mstari wa 31, Biblia inasema, bali wao wamngojeao Bwana,
Oh, so kuna makundi ya wasiomngoja na wamngojao, na hapa wanaoongelewa ni wamngojao. Kama ni wewe, hii habari inakuhusu. Aha.
bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Wait, anzia mstari ya juu ili it makes sense. Anzia mstari wa 29. Huo ni mstari wa ngapi nasoma?
31 Mstari wa 29, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Anzia 29. Sema amen. Wazimiao na wasiokuwa na uwezo huwapa nguvu.
Amen.
Then
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana
so wait, anasema hata vijana watafanya nini?
watazimia na kuchoka.
Watazimia na kuchoka. Kwa nini? Kwa sababu it is natural. It is natural kuzimia na kuchoka. Ni kawaida kuzimia na kuchoka. Anasema hata vijana. The reason anaongelea vijana kwa sababu vijana ndo wanaohesabiwa kuwa wana nguvu. Anasema hata mtu mwenye nguvu huwa anafika mahali ambapo anasikia kuzimia na kuchoka. Ni kawaida, ni ubinadamu. Anachoka kiakili, akili haiwezi tena hata kufikiri hata kidogo. Anachoka kihisia, hisia zake zimeumia. Kuchoka ni kawaida. Anachoka kimwili, mwili uko exhausted. It's natural. Anasema inapotokea hali ya kuchosha, kuna teknolojia katika Mungu ya kujihuisha na kujitia nguvu. You see, mimi ni mmoja ya watu ambao wana discourage sana watu kukaa kwenye hali ya kuchoka kwa muda mrefu. Yaani nimechoka. Yaani sioni hata nguvu ya kuendelea mbele. Unaposimulia utafikiri unasimulia ni ushuhuda. Yaani you are proud. It's not okay kukaa mahali pa kuchoka kwa muda mrefu, kwa sababu ni riski kubwa sana kukaa mahali pa kuchoka muda mrefu. It is natural kuchoka, ni kawaida kuchoka, lakini haupaswi kukaa kwenye kuchoka kwa muda mrefu, kwa sababu kila unapokuwa kwenye hali ya kuchoka, huo ndio wakati ambao adui anapenda zaidi kushambulia. Kama unafikiri kilichokuchosha ni mashambulio, haujakutana bado na mashambulio. Hayo mashambulio yalikuwa kukuleta mahali hapo pa kuchoka, ili ukichoka namna hiyo ndio akushambulie na lile pigo lake la mwisho la kukumaliza kabisa. So usifurahie sana kukaa kwenye hali ya kuchoka kwa muda mrefu. Ukijikuta umechoka, ukijikuta unasikia kukata tamaa, kuvunjika moyo, elewa kwamba ni kawaida, ni ubinadamu kabisa. Don't beat yourself, don't punish yourself. Lakini usikae hapo kwa muda mrefu. Tafuta namna ya kujitoa hapo haraka, kwa sababu kuna teknolojia katika Mungu ya kujitoa kwenye hali ya kuchoka. Sikia, sikia. This day Mfalme Daudi anakimbia vita ambayo Absalom ameianzisha. So anaenda kujificha mahali. Huku nyuma mshauri wa Absalom anamwambia, kwa sababu ya safari ya kukimbia ambayo mzee wako atakuwa ameifanya, in as much yeye ni mtu wa vita, In as much as yeye ni mtu wa vita na ana uzoefu wa mapigano, lakini kwa sababu ya umbali wa safari ambayo ametembea atakuwa amechoka sana. Hakuna wakati mzuri wa kwenda kumpiga kama wakati ambapo amechoka. I read to you that scriptures, ndio? So anaomba ruhusa, anamwambia niruhusu niende sasa hivi, tusimwache mpaka nguvu zake zirudi tena. Tusimwache mpaka ahuishwe tena. Now that he is tired, saa hii ambavyo amechoka ndio muda mwafaka wa kwenda kumpiga. What does that tell you? Kama unafikiri adui amekushambulia ndio maana umechoka, hujashambuliwa bado. Hayo mashambulio yalikuwa ni kukuleta mahali pa kuchoka, ili ukichoka na kukata tamaa na kuvunjika moyo na kugive up, ndio sasa alete lile shambulio la mwisho. Hii strategy ambayo washauri wa Absalom wanampa Absalom ya kwenda kumvamia Daudi haikuwa kwenda kumteka, ilikuwa ni kummaliza kabisa. Are you hearing what I'm saying? Usifurahie kukaa kwenye kuchoka muda mrefu. Usifurahie. It's dangerous. Ukiacha tu kwamba adui anakuijia nyakati kama hizo, lakini hatari pia ya kuchoka ni kwamba wewe mwenyewe unaweza kuyaharibu maisha yako. Unaona hivyo ambavyo unatembea ukilalamika lalamika, kila mtu unamwambia jinsi ambavyo mambo yamekaa vibaya. That itself unachokifanya hicho kinazidi kuimarisha tatizo lako na kifungo chako. Don't stay there alone. Kuna teknolojia katika Mungu ya kujitia nguvu mpya. Is that okay? Give us that. Then unasikia anasema, so ametuonyesha kwamba it is natural kwa watu kuchoka, even vijana. Then anasema bali wao,
Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
wait, watapata nguvu mpya.
Nguvu mpya.
Oh. Watapata nguvu mpya ni tofauti na watahuishwa. Nguvu anayeiongelea hapa sio ya kwanza waliokuwa nayo alafu wakaipoteza. Nguvu anayeiongelea hapa ni aina ya nguvu ambayo hawakuwahi kuwa nayo. Na ukitaka kujua kwamba ni ile ambayo hawakuwahi kuwa nayo, ni kwa sababu saa hii baada ya kupata hii nguvu mpya wataweza kufanya yaliyo nje ya nguvu ya ubinadamu. Wataanza kufanya mambo yanayotokana na hiyo aina mpya ya nguvu ambayo wameipata. Kuna uwezekano ukaanza kufanya maisha kwa nguvu zaidi ya nguvu ya ubinadamu, na ikaanza kukupa matokeo zaidi ya matokeo ya ubinadamu. You hear what I'm saying? Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Angalia matokeo ya hii nguvu, ndo utajua sio nguvu hii ya kawaida.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Watapiga mbio wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Rudia tena hizo sifa. Watapaa juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawata, watakimbia wala hawata,
Choka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Where do you see that? Kwanza anasema kwa sababu ya hiyo nguvu ambayo inakuja, wataanza kupaa juu kwa mbawa kama tai. Sio tai hawa, sio tai, ila wataanza kupaa kama tai, kwa sababu wamepewa nguvu ya utai ambayo sio ya kwao kwa asili. Kuna nguvu inaweza kaanza kufanya kazi ndani yako, ikaanza kuyapeleka maisha yako kwenye mwelekeo ambao sio kawaida ya wanadamu, matokeo ambayo sio kawaida ya wanadamu. Let this excite you. Then anasema watafanya nini? Watakimbia
Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
kabla ya kwenda kwa miguu.
Watapiga mbio wala hawatachoka.
Watakimbia wala hawatachoka. Where do you see that? Wanakimbia wala hawachoki. Kwa nini? Kwa sababu nguvu wanayoitumia kukimbia sio nguvu hii ya mwili. Endelea, endelea. Let me show you something.
Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Sema huyo ni mimi.
Huyo ni mimi.
Kanisa sema huyo ni mimi.
Huyo ni mimi.
Sitazimia mwaka huu.
Sitazimia mwaka huu.
Sitachoka mwaka huu.
Sitachoka mwaka huu.
Sitavunjika moyo mwaka huu.
Sitavunjika moyo mwaka huu.
Sitakata tamaa mwaka huu.
Sitakata tamaa mwaka huu.
Sema huyo ni mimi.
Huyo ni mimi.
Ninakimbia, ninaenda juu kwa mbawa kama tai.
Ninakimbia. Ninaenda juu kwa mbawa kama tai.
Aha. Endelea.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Watapiga mbio wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Praise the Lord. Mahali fulani anasema have you not heard? No, ni hiyo hiyo mistari ya juu pale. 28 anasemaje?
Anasema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki.
Mwenye sifa ya kutokuzimia wala kuchoka ni nani? Mungu, kwa sababu ya asili yake. Alafu baadaye anasema wanaomngoja watachukua sifa ambayo yeye anayo, watakuwa hawazimii wala hawachoki. Why? Kwa sababu nguvu inayomfanya yeye kuwa vile alivyo ndo ambayo inaingia ndani yao kuwafanya kuwa kama yeye. Kama asivyozuilika wanakuwa hawawezi kuzuilika tena. Kama asivyochoka wanakuwa hawawezi kuchoka tena. I'm trying to tell you kwamba unaweza ukaanza kufanya maisha kwa nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako na ikakufanya ukawa active wakati wote. Hauruhusi kuchoka mwaka huu. Unachoka saa hizi mapema hivi. Safari ndo kwanza inaanza. Mema yakikaribia hivi ndo unajisikia kuchoka. No. Adui asitumie huo mtego, usikuweze. Huo mtego usikuweze. Wait on God. Nitamsubiri hapa, nitamsubiri hapa. Mungu atanikuta mahali pangu pa imani. Alisema, je, akija mwana wa Adamu ataikuta hiyo imani? Imani ya namna gani? Ambayo inasubiri. Imani isiyoondoshwa. Imani ambayo ina uvumilivu ndani. Will he find faith? Ataikuta imani? Ataikuta imani ndani yako? Ataikuta imani? Ataikuta? Aikute imani. Kwa sababu ndo anachotafuta. Akija anataka kuikuta imani. Aikute imani. Aikute imani. Aikute imani. Galatia sura ya 6 mstari wa 9. Sema na mimi nitasubiri. Kanisa sema na mimi nitasubiri.
Nitasubiri, nitasubiri vizuri.
Nitasubiri vizuri. Galatia sura ya 6 mstari wa 9.
Galatia 6 mstari wa 9, Biblia inasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Habakuki sura ya 2 mstari wa 3. Habakuki sura ya 2 mstari wa 3. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. You see, huu sio wimbo, ni mahubiri na wenyewe. Acha wimbo ukuingia kundani, ukuhubiria ukitoka hapa. See yourself testifying. 2 mstari wa 3.
Habakuki sura ya 2 mstari wa 3, Biblia inasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Sema na mimi wakati ulioamriwa.
Wakati ulioamriwa.
Aha.
Inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee,
Anasema inafanya haraka kufika mwisho wake. Njozi ambayo Mungu amekupa, ndoto ambayo Mungu amekupa, maono ambayo amekupa, yanafanya haraka kufikia mwisho wake. Yanafanya haraka kutimia. Haleluya. Alafu anasemaje?
wala haitasema uongo.
Wala haitasema uongo. Manake Mungu akikuonesha kitu kitakuwa vile vile kama alivyokuonesha. Hakitapotea, hakitaanguka, haitakuwa tofauti. Sema na mimi, itakuwa vile vile kama Bwana alivyonionyesha.
Itakuwa vile vile kama Bwana alivyonionyesha.
Paulo akawaambia hivyo watu kwenye Matendo sura 27 wakiwa safarini. Mungu amemwambia mtafika ng'ambo. Mungu amemwambia Paulo mtafika ng'ambo salama. Alafu dhoruba ikatokea pale, ikaonekana kama vile inataka kuwaua. Paulo akawaambia watu akasema hivi, itakuwa vile vile kama Bwana alivyonionyesha.
Amen.
Mungu akikuonyesha kitu bila kujali nini kinatokea hapo katikati, maintain ukiri wa imani yako. Sema itakuwa vile vile kama Bwana alivyonionyesha. Itakuwa vile vile kama Bwana alivyonionyesha.
Itakuwa vile vile kama Bwana alivyonionyesha.
Itakuwa vile vile kama Bwana alivyonionyesha.
Itakuwa vile vile kama Bwana alivyonionyesha.
Itakuwa vile vile kama Bwana alivyonionyesha.
Itakuwa vile vile kama Bwana alivyonionyesha.
You see, manake hapa unashindana na hali inayoendelea. Unashindana na hali inayoendelea kwa kutumia alichokuonesha Bwana. Kinachoendelea ni kwamba kuna mauti. Kinachoendelea ni kwamba kuna ndo mwisho wetu umefika hapa. Lakini Bwana hakunionyesha kwamba nitaishia hapa, alinionyesha kwamba nitafika ng'ambo ya pili, mimi pamoja na watu wangu. Kwa unaendelea kushika ukiri wa imani yako kwamba itakuwa vile vile kama Bwana alivyonionyesha. I don't care nini kinatokea katikati. I don't care mazingira yanayojitokeza hapa katikati. Kuna kitu Mungu amenionyesha na I choose to believe. I choose to believe. It will be as he has shown me.
Amen. Amen.
Itakuwa vile vile kama Bwana alivyonionyesha.
Amen.
What the Lord showed you will come to pass.
Amen.
He didn't show you to entertain you. He meant business. He meant business. Maandiko yanasema Mungu huutangaza mwisho mwanzoni. Tafsiri yake ni kwamba akishakukuonesha kwamba itakuwa hivi, unatakiwa uelewe kwamba sio itakuwa, imekuwa. You see yourself, unajiona mahali fulani. Mungu anakuonesha umefika mahali fulani kwa maono, kwa ndoto, kwa neno lake. Kama umeweza kuona ukifika pale, tafsiri yake ni kwamba ukweli katika roho umefika pale. Usingeweza kuona ambacho hakipo. If you could see it, it is there. The reason umeweza kuona ni kwa sababu ipo. Hauwezi kuona kitu ambacho hakipo. Come on now. Unaweza kuona kitu ambacho hakipo. Kama umejiona mahali pa nguvu na ubora kesho, kwa namna yoyote ambayo Roho Mtakatifu ameitumia kukuonesha, it means huo ndo uhalisia wa kesho yako. You are already there. So si kwamba Mungu atafanya, ni kwamba it is a settled matter. So when you see it, hivi umeelewa ambacho nimesema mtu wa Mungu? Usingeweza kuona kama ni kitu ambacho hakipo. Kwamba umeona, it means kipo. I have seen my future by the Spirit of God. It is there. It is real. And I choose to make it even more real kuliko uhalisia wa sasa hivi. Has the Lord spoken to you? Has the Lord told you anything? Has the Lord shown you anything? Kuna kitu Mungu amekuonesha? Do you have a vision of your life from the Spirit, from the Word? Have you seen your end? Anasema hutangaza mwisho mwanzoni. Kwa nini? Kwa sababu hawa anaowaonesha mwisho wao sasa hivi hawafanani kabisa na mwisho wao. Kile anachowatangazia kinatakiwa kijenge imani ndani yao, kijenge matumaini ndani yao, waanze kuchukua ule mwisho waliouona ambao bado hawajauingia physically kama ndio uhalisia wa maisha yao. Ndio maana mtu anaweza akaongea akasema, I will never be small in my life. I will never be broken. I will not fail in life. Anaongea kwa confidence. Kwa nini? Kuna kitu ameona. I wonder if God has shown you anything at all. Has he? Do you have pictures of your tomorrow? Because if you don't, you better start praying. Oh, Father, what does it look like? Sometimes ni vizuri kuomba maombi ya kuchungulia kwenye kesho yako. I want to see myself. How is it going to be? Kesho itafananaje? Et bro, hujawahi kung'amua hata kidogo kesho yako inafananaje kwa namna ya roho? That's a terrible life. Huwezi kuamini hivi, huwezi kuamini. Kuna watu hivi hawana picha za kesho zao. Ngoja niongee nao kidogo. Eti wewe. We nani? Eti una picha ya kesho yako?
No, I'm serious. Una picha ya kesho yako? Mahali pazuri pa kuanzia kuiona kesho yako, the word. Look at the mirror. It will show you you. The mirror will reveal you to you. Until you know yourself by revelation. Usitulie. You are not anything except what the word says. Praise the Lord. Rafiki yako akikusimulia mambo aliyoyaona kuhusu kesho yake, usianze kumtambua kulingana na alipo leo, anza kumtambua kulingana na alipokuambia ameona. Au wewe ukiona, msaidie, kwa sababu maisha ya imani ni maisha ya kusaidiana sana wakati mwingine. So mkumbushe kwamba mpakwa mafuta wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu umemuona ni mpakwa mafuta wa Bwana. Call them, waite kwa majina ya kesho zao ulizoziona kwa namna ya ufunuo. Unakaa hivi afu Roho wa Mungu anakuonesha taifa zima litakuwa likikusikiliza. Saa hiyo hata mke wako hakusikilizi. Na hamna anayetaka kusikia chochote kutoka kwako. Ila ukikaa hivi Roho wa Mungu anakuonesha taifa zima linakusikiliza. Vikao vya familia havitaki kusikia ushauri wako hata kidogo. Kwanza wana ujasiri hadi wa kufanya vikao bila kukuita, kwa sababu hawaamini kama una hekima yoyote. Ila ukirudi hivi wewe na Mungu, mambo unayoyaona, unaona kesho umesimama mahali pa nguvu. Maswala ya kitaifa yanachukua mwelekeo kufuata maamuzi yako. What a confusion. Ni rahisi sana kuchukua uhalisia wa nje na uka give up kitu ambacho Mungu anakuonesha. Lakini kwa sababu umefunzwa na Roho wa Mungu, unarudi unaanza kujiambia itakuwa vile vile kama Bwana alivyonionyesha. It doesn't matter nini kinatokea. It doesn't matter nini hakitokei. Itakuwa vile vile kama Bwana alivyonionyesha. Mungu hasemi uongo. Hasemi uongo. Amesema njozi hii haitadanganya. Maono haya hayatadanganya. Anasema maono haya hayatadanganya, hayatakengeuka, hayatapotoka njiani. Kama nimekuonesha hivi, itakuwa kama nilivyokuonesha. You hold dear to that word. 2025, divine expansion. Mwezi wa kwanza tu yanakutokea mambo ya kukuonesha kwamba wewe umechanganyikiwa. Expansion hiyo kwio. Pigwa na vitu mpaka unasema sio tu expansion, ni contraction. Una expand unaenda wapi? Una expand unaenda wapi? Una expand unaenda wapi wewe? Unapigwa za uso. Left, right and center. Pu pu pu. 2025 expansion. Ishaanza kufifia. Mwanzoni ulikuwa na vibe. Expansion, expansion. Kushoto, kulia. Adui akakusubiri kushoto, akakusubiri kulia. Ulivyosema tu kulia, ndi, kushoto, ndi. Wanaanza kujikuta 2025 imefanyaje? Praise the Lord. Sema na mimi, itakuwa vile vile kama Bwana alivyonionyesha.
Kuwa vile vile kama Bwana alivyonionyesha.
Hallelujah. Njia ya kuelekea alichokuonesha inaweza isifanane kabisa na hatima. Yusufu akapitia mambo magumu hapa katikati, lakini mwisho wa siku ikawa vile vile kama Bwana alivyomuonesha. Believe me when I tell you, itakuwa vile vile kama Bwana alivyokuonesha.
Itakuwa vile vile, halitapungua neno hata moja. Haijalishi upinzani njiani, haijalishi hali utakazokutana nazo, itakuwa vile vile kama Bwana alivyokuonesha. Just hold dear to the word of God. Hold on to it. Hold on to it. We are of faith. Hatuko miongoni mwao wasitao. Simjui mtu anaye huyu sasa sio mtu, ni Mungu. Mungu moja ya nguvu zake ni kufuatilia alichosema mpaka kitokee, hata kama itamchukua maelfu ya miaka. Imagine unabii wa bikira kumzaa mwanamke. Yesu wangu. Unabii wa bikira kumzaa mtoto ambaye kupitia huyo ulimwengu mzima utaokolewa ulianza tangu bustani ya Edeni. Miaka elfu na elfu imepita, Mungu amelishikilia neno lake. Mambo mengi yametokea hapo katikati, vitu vingi vimetokea, Mungu amelishikilia neno lake. Atatokea bikira, atamzaa mwanamke, na huyo mtoto uzao wake, uzao wa huyo bikira, huyo mtoto ataukomboa ulimwengu. Thousands of years later, Mungu amelishikilia neno lake. Miaka maelfu na maelfu, Mungu amelishikilia neno lake. Hasahau. Wanatokea wafalme hawa, inatokea hivi, taifa lake sijui linafanywa vitu gani, amelishikilia neno lake hivi. Vitu vyote vinavyofanyika hapo katikati ni maandalizi kwa ajili ya jambo kubwa la baadaye. Mara analeta sheria, torati, mara analeta sijui utaratibu wa kuchinja wanyama. Mambo hayo yote anapambana kulitokezesha neno lake liwe kama alivyosema litakuwa. Mwisho wa siku Yesu anazaliwa. Pap! Wokovu kwa neema, kwa njia ya imani. Pap! Tumeokoka. Watu wa Mungu, sisi kuweko leo na kujiita ni wana wa Mungu inatukumbusha jinsi ambavyo Mungu ni Mungu anayelishikilia neno lake. Amelishikilia kwa maelfu ya miaka mpaka Kristo anazaliwa. Maelfu ya miaka. Alichokuambia wewe atakishikilia bila kujali nini kinatokea katikati hapo. Atakishikilia, atapambana na chochote kinachotokea hapo njiani mpaka alichosema kitokee kama alivyosema. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. Now, anasema, tusome tena mstari wa tatu wa Habakuki, alafu
Anasema maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
sema na mimi, kwa wakati ulioamriwa.
Kwa wakati ulioamriwa.
Alafu anasemaje?
Inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo.
Wait. Haitasema, alafu anasemaje?
Ijapokawia ingojee.
That's confusing to me. Anasema kitu hakitachelewa, kitafanya haraka. Alafu tena anasema ijapo kawia. What is that now? Au tuache tusiulize maswali sisi tuseme tu amen. Eti anasemaje? Hem, soma hiyo mistari miwili tena vizuri.
Inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake.
Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake,
Mwisho wake. Wala haitasema uongo.
wala haitasema uongo.
Ijapokawia ingojee
What is that? Anasema inafanya haraka.
kuufikilia mwisho wake.
Inafanya haraka. Inafanya haraka. Neno ambalo nimewapa linafanya haraka kutimia. Alafu upande wa pili anasema lijapochelewa lisubirini. So what is happening here? Umesema linafanya haraka, alafu tena unatuonesha kwamba kuna possibility likachelewa. Kuchelewa kunakoongelewa hapa sio kuchelewa kwa wakati wa Mungu, ni kuchelewa kwa wakati ambao wanadamu walitarajia kwamba lile neno litokee. Wait. Anasema njozi hii inafanya haraka kufikia mwisho wake. Amesema iko kwa ajili ya wakati ulioamriwa.
I want you to see this. I want you to see this. Please try, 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 try. Bwana asifiwe. Jaribu kuelewa ambacho pastor anasema. Anasema maono haya ambayo nimeyatoa ni kwa wakati ulioamriwa. So, sio tu kwamba maono yametolewa, lakini yamepangiwa pia wakati kwamba yatatimia wakati fulani. So anasema maono haya yanafanya mbio kuelekea mwisho wake. Mwisho upi? Wakati huo ambapo nimesema yatatimia. So yanafanya haraka kwamba yafike kwenye huo wakati. Lakini anasema kuna uwezekano yakachelewa. Yakachelewa. Yakachelewa aje wakati umesema yanakimbia kuelekea wakati ambao umeshawekwa? Ni kwa sababu watu wa Mungu, kuna vitu viwili. Kuna wakati wa Mungu na kuna wakati wa mwanadamu. Unaposema kitu fulani kimechelewa, swali, kimechelewa kwa wakati wako au kwa wakati wa Mungu? Kwa sababu wewe unaweza kusema kitu fulani kimechelewa, lakini kwenye kalenda ya Mungu hakikupaswa kutokea wakati huo, kimeandikiwa wakati wake. Hamtaki kusikia hii, lakini ni ya muhimu sana. Anasema maono haya ni kwa wakati ulioamriwa. So kuna vitu Mungu anavianzisha na akiwa ameviandikia kabisa muda, vitatokea wakati fulani. Bahati mbaya hauwezi kuharakisha hilo jambo likatokea nje ya ule wakati. Lazima uelewe, mtu wa Mungu. Tunaongelea habari za imani, tunaongelea habari za sadaka. Hayo mambo yote yana nguvu, lakini hauwezi kuharakisha Mungu akafanya jambo nje ya wakati. Kwa sababu mpaka anapanga ule wakati kwamba hili litatokea wakati fulani, sio kwa sababu anataka kukuzuia wewe kuingia mapema kwenye ile jambo, lakini kuna factors nyingi ameziangalia hapa katikati. Kwa faida yako mwenyewe, lazima hili jambo kama litatokea litokee wakati fulani, sio nyuma ya hapo. Ila kwa sababu ya kukosa subira, tunataka tuharakishe kila kitu kitokee kwa wakati ambao sisi tunataka. I know hii ni message ngumu kwa baadhi ya watu kwa sababu tumeambiwa kwamba imani inaharakisha miujiza. Good. Tuwe makini sana tunapoongea haya maneno, tunamaanisha nini? You see, hauwezi kumharakisha Mungu, ila unaweza kumchelewesha Mungu. Kwa sababu mambo yatakayotokea kwenye maisha yako yameandikiwa wakati. Hauwezi kuharakisha huo wakati, lakini unaweza kumchelewesha Mungu kwa sababu ule wakati aliouandika unaweza ukafika, alafu wewe ukawa hauko tayari kuingia. Kwa sababu haukujiandaa, kwa sababu haukufanya yanayokupasa hapa njiani. So wakati unafika wa Mungu kukufanyia vitu fulani, lakini wewe ulikuwa hauko na mkao sahihi wa kimaandalizi, kiufahamu, kitabia, kimwenendo, mfumo wa maisha, stamina ya mtu wako wa ndani and stuff like that. So muda unafika, you're not ready. So kinachotokea nini? Unaweza uka slow down mchakato wa kuinuliwa kwako, lakini hauwezi kuharakisha kwa sense ya kufanya mambo yatokee nje ya wakati ambao Mungu amekusudia. I hope umeelewa. Hawajaelewa. Wameelewa? Hata kama ni kidogo, naomba nione mkono wako juu hivi kidogo. Hata kama ni kidogo tu ime click. So see. Hivi ndio vitu ambavyo tunapofundisha imani ni vizuri sana tuwe makini. Kuna vitu watu wa Mungu hauwezi kuviharakisha. Hata ungekuwa na imani kiasi gani. Haya, niambie, una imani kiasi gani kufanya mtoto azaliwe ndani ya miezi 3? Watu wa imani, haleluya. Are you not a miracle man? Why are you waiting till 9 months for a baby to be born? Are you not a miracle man? Why are you not quickening the process? Like, make it happen in 3 months. It doesn't make sense. You won't even try. Why? Kwa sababu unajua. Hallelujah. Come on, talk to me now. Hatukukuti unatumia imani yako kusema huu ujauzito sasa ndani ya miezi 4 mtoto atazaliwa. Hauhangaiki kwa sababu unajua hili jambo limefungwa kwenye utaratibu wa Mungu ambao una muda wa miezi 9. So kama wewe una imani, imani yako ni kuelekea miezi 9. Kuna mambo yameamuriwa, yamefungwa kwenye muda.
Watu hawataki hizi story, lakini it's true. So hata ungekuwa ni mtu wa imani kiasi gani hapa njiani, hata kama ungekuwa ni mtu wa sadaka, hata kama ungekuwa ni mtu wa maombi, hayo mambo yote tunayoyafanya ambayo yana nguvu kabisa yatakuandaa tu kwa ajili ya wakati wako ukifika. Sio kumdanganya Mungu kwamba you're not trying to manipulate God. You cannot manipulate God. Eti nikifunga 14 kavu utakufa. You can't manipulate God. Mungu akupe neema ya kusubiri wakati wako, kwa maana ya wakati wa Mungu. Be patient, rafiki. Kwa unagundua wakati mwingine si kwamba Mungu anachelewa, ni kwamba sisi ndo tunakosa subira. I want you to think of the following. Anasema wala msichoke katika kutenda mema, kwa maana mtavuna kwa wakati. Sema wakati. You see that? Mtavuna kwa wakati msipozimia mioyo. Mambo matatu. Jambo la kwanza, kutenda mema. Jambo la pili, kuvuna. Jambo la tatu, kuzimia moyo. Anasema msichoke kutenda mema. Endeleeni. Kwa nini? Kwa sababu hayo mema mnayofanya, muwe na uhakika yatawaletea matokeo, yatawaletea mavuno. Msichoke. Mmeanza kuomba, msichoke. Mmeanza kuwa watoaji, msichoke. Umechagua njia ya upendo na msamaha, usichoke. Whatever it is ambacho umechagua kufanya, usichoke kutenda. I understand ile andiko tunalitumia kuelezea sadaka, lakini mimi huwa linanipa namna fulani ya kuangalia concept ya kulipa gharama kabla ya kupata mavuno ya hiyo gharama. Anasema usichoke kutenda mema, usichoke kulipa gharama, utavuna, utavuna. Ni hakikisho kwamba utavuna. Lakini anaongelea habari ya kuzimia moyo. Katikati ya kutenda mema na kuvuna kuna muda, kwa kuna majaribu hapa katikati yatakufanya utake kuzimia moyo. Umepanda ni kweli, umetenda mema ni kweli, umekuwa ukitimiza wajibu wako ni kweli, lakini kwa sababu kuna muda hapa wa kusubiri, ni rahisi sana kujaribiwa kuzimia moyo. So anasema msizimie moyo, hayo mema mnayotenda endeleeni. Mmeamua kwamba mtakuwa ni watu wa bidii, mmeamua kwamba mtakuwa ni watu ambao mnapambania mambo yenu, endeleeni, msizimie moyo regardless ya nini kinatokea. The reason anawaambia msizimie moyo ni kwa sababu kuna uwezekano wa kujaribiwa kuzimia moyo. You know, sometimes nakuja kuhubiri hivi nikifikiri nawahubiria binadamu wenzangu. Sasa kumbe unaongea na watu ambao washavuka levels. Wanaishi mbinguni. Msikia Dawson siku ile kwenye Rich Young Ruler anasema sisi tunaoishi mbinguni hamwezi kuelewa, lakini sisi tunaoishi mbinguni. Haya mambo yanaendelea kwenye School of Ministry, kwenye shule ya huduma tunajifunza kuishi mbinguni jamani. Kwa hiyo mkituona tunachanganyikiwa hivi, mtusamee. Hatari. Praise the Lord. See, eh? Unaona rafiki, mtego uko hivi. Unatenda mema, unakimbizia jambo lako, unapambania kitu chako, alafu ukikaribia kabisa kupata mavuno ya jitihada zako, kwa sababu adui alikushindwa kukuzuia kuwajibika, alishindwa kukuzuia kutimiza wajibu wako, alishindwa kukuzuia kuomba, alishindwa kukuzuia kutoa sadaka, alishindwa kukuzuia kuwa mtu wa mipango, mtu wa nidhamu, mtu wa nini, alishindwa hapo pote. Anachopambana kufanya dakika za mwisho kabisa, ukiwa umekaribia mpenyo wako, analeta hali ya kukata tamaa, kuzimia moyo, ili uanze kufikiri, kama ni kuomba nimeomba sana bwana, tangu nilivyoanza mbona hamna kitu kinatokea, mbona nimetoa sana, mbona nimepambana sana, mbona nimefanya nini sana. Right at the end, ukiwa umekaribia kabisa kuingia kwenye phase yako mpya ya breakthrough, ndio hali ya kukata tamaa itaongezeka kupita wakati mwingine wote. Why? The enemy knows you are almost there. Kama unayoyafanya yangekuwa hayana matokeo, adui asingekuletea hali ya kukata tamaa. You're not hearing me. Wewe unasikia kukata tamaa na kuyaacha, Swali unalotakiwa kujiuliza, kwa nini adui amekuletea hali ya kukata tamaa juu ya hayo mambo ambayo umekuwa ukiyafanya? Ni kwa sababu anajua kama ukiendelea nayo bila kukata tamaa yatakuletea matokeo. Asingejihangaisha kama haoni kwamba yatakuletea matokeo. So every time unaposikia discouragement, unataka kuacha biashara yako, unataka kufunga frame yako. Eh? Unasema nafikiri nifanya makosa kufungua biashara. Nafikiri mimi nitakuwa nimeitwa kwenye utumishi. We kafungue duka. Wewe ulituambia kabisa nimeona maono, mradi wangu ukienea Tanzania nzima. Na hoja changamoto ya maono, unapoyaona yanakuwa yana energy sana. Kwa hata unaposhare na watu, haushare kama vile unashare kitu cha walakini. Naambia mchungaji, nitafutie watu 50 nitawapa kazi. Kuja kutana na watu ya saa. Nitafutie watu 50 na waandae CV zao. Tawapatia kazi. You have seen the vision, it was so real. Man of God. Eh? Wewe unahitaji kujipa kazi kwanza ya kuzalisha hayo maono mpaka yatokee. It's not easy. Bwana asifiwe. Sijui ni nani huyu ambaye Mungu ametuhangaisha leo ibada nzima tunaongelea haya mambo kwa ajili yake. I wonder who that person is. Kwa sababu yupo. Yaani yupo watu wa Mungu. Unafahamu kitu ambacho nilikuwa nimeandaa leo? Akili zangu leo, leo nilikuwa nimekuja kudeal na leo nilikuwa nimekuja kivita kabisa. It was meant to be a warfare service. Kuvunja cycles za mambo kujirudia rudia, kuvunja mikwamo, na noti zangu zimetulia hapa. Ila Mungu anahangaika na mtu fulani hapa kumsaidia. Kuna mtu Mungu anahangaika naye. Hizi ibada zote mbili, session zote mbili hizi, kuna mtu Mungu anahangaika naye kumsaidia. So what am I telling you? Rudi mahali pako pa uwajibikaji. Unasikia wewe? Unamzilia nani sasa? Imagine gharama yote uliyolipa kutoka huko, alafu uje uishie hapa njiani. Maanake you have wasted your years and your time. Mungu aliyekupa grace ya kulipa gharama yote hiyo, akupe grace ya kumalizia. Anasema msizimie mioyo, mtavuna. So anasema mtavuna kwa wakati wake, sio kwa wakati wenu. That's where the problem is. Mavuno yapo, lakini kwa wakati wake, sio wa kwenu. Tatizo hilo sasa. Sisi tunataka tukipanda tuvune kwa wakati wetu. Ukisikia mtu anasema nimechelewa, nimechelewa, umechelewa kwa kipimo kipi? Kwa muda upi? Ni kwamba unaangalia muda wako wewe uliokuwa umejipangia kwamba jambo fulani litokee ndani ya muda fulani. Lisipotokea likipitiliza, unaanza kusema nimechelewa. Meanwhile, kwenye kalenda ya Mungu kama ungeweza kuiona, usinge hata fikiri kwamba lile jambo lingetokea wakati huo. Ungejua kwamba ni la baadaye, wakati fulani ambao Mungu ameupanga yeye. Mungu akupe subira, Mungu akupe uwezo wa kusubiri. Has come to pass. See what the Lord has done. Kama hutaki kusubiri, utaimba nini wewe? Utasema what we, utaimbaje? What we, yeah. This song is for those that waited. We are going to wait. I said we are going to wait. I said we are going to wait. We are going to wait. Kuna wakati wa Mungu. Praise the Lord. So when you wait, grow. Unaposubiri, kuwa. Kuwa kufanania unachosubiri.
Unaposubiri muujiza fulani kutoka kwa Mungu, wakati wako wa kusubiri uwe ni wakati wako wa kukua, kuendana na unachosubiri. Unapoombea jambo fulani litokee ama uingie katika hilo, unapoliombea usisahau kukua kutoshana na hilo jambo. You pray for it, but you grow into it also. You pray for it and grow into it. Grow. Muda wa kusubiri muujiza wako ni muda wa kukua. Muda wa kusubiri muujiza wako ni muda wa kukua. Kuwa kiufahamu. Start learning things kuhusiana na muujiza ambao unautarajia, nafasi ambayo unaitarajia, ukubwa ambao unautarajia. Akili yako ianze kumatch ule ukubwa ambao unausubiri. Tabia yako iweze kutoshana kuaccommodate huo ukubwa ambao unausubiri. Grow, kuwa mpaka Mungu aone sababu ya kukuamini na mambo makubwa zaidi kuliko anavyokuamini sasa hivi. Ukuaji wako uanze kumwambia Mungu kwamba hapana, huyu hatuwezi kumbakiza mahali alipo sahihi. Tumwamini na zaidi, tumpe zaidi, tumweke mahali pa juu zaidi, tumuongezee wigo wa utendaji zaidi. Why? You have grown. Una outgrow mahali ulipo. So you see, inasemekana kwamba Daudi alikuwa na miaka 12 au 13 wakati anatiwa mafuta kuwa mfalme. Lakini mpaka kuja kukikalia kiti cha ufalme ni miaka 17, 18 baadaye. Ingekuwa ni kumwangamiza Daudi kama angetiwa mafuta akiwa na miaka 12, alafu right away apitilize ikulu, bila mentorship, bila training, bila kujijengea uwezo, bila chochote. Ingekuwa ni kumuua. So Mungu anampa process ya miaka 17 ama 18 ya maandalizi. Na tofauti mojawapo ya Sauli ambaye alipoteza ufalme wake kirahisi kabisa na Daudi ambaye anakuja nyuma yake, ambaye alipopewa nafasi ya kuipoteza, ni kwamba Sauli hakupewa maandalizi, hakupewa nafasi ya kujiandaa. You're not getting what I'm saying. Sauli hakupewa muda wa kujiandaa. Alikuwa busy mwana anatafuta punda. Tafuta punda, Samueli huyo hapa, nabii, mtia mafuta kuanzia leo. Umetiwa mafuta kwa mfalme. Mimi sikukuja kutafuta ufalme mimi. Nilikuja kutafuta punda. Ndio hivyo, tabishana na nabii. Unarudi nyumbani hata uelewi. Yaani ndani ya siku tatu you can't understand what has happened. Hivi nyewe unaelewa ndani ya siku tatu kukutwa ulikuwa hujajiandaa, haufikiri hata kama wewe ni chochote. Eti tu nabii katoa mafuta, kakutia mafuta. Kuanzia leo umetiwa mafuta kuwa nabii, kuwa mfalme. Mimi, how? You can't understand. I wasn't prepared for this. Jamaa narudi. How? He was not prepared. Sauli hakuandaliwa kwa ajili ya nafasi ya ufalme. Labda ndo sababu alipoteza kiurahisi sana jambo lake. Easily he lost it. Upande mwingine Daudi aliandaliwa kwa muda mrefu, miaka 10 na prepared for that play, for that position. Alivyoingia alikuwa yuko tayari. You see, kama unamsubiri Mungu, utumie muda huu kukua. Kuwa kutoshana na unachosubiri kwamba kitakuja. Tunaweza tukakwambia kwa uhakika kwamba hakitakuja kama umegoma kukua. When you pray for it, grow for it. Grow into it. Kwa huyu kijana alitiwa mafuta ya kuwa mfalme, ikabidi aanze kukua kutoshana na kiti chake cha ufalme. Growing into his place of anointing. Growing into it. Growing into it. Can God trust you? Are you matured enough to be trusted?
Praise the Lord. Saidia kumwambia mwenzako kuwa. Hataki. Praise the Lord. I said praise the Lord. Saidia kumwambia mwenzako kuwa. Una utoto mwingi sana. Jihadhari, msipigane. Kuwa. Yaani wewe hauko peke yako. Yaani wewe na mimi hatuna tofauti yoyote. Wote tunatamani mambo ambayo Mungu anatuambia yangetokea leo leo. Kwa hiyo hata usifikiri kwamba una tatizo. Kama una tatizo basi hata mchungaji wako naye analo. Wote tunatamani Mungu akisema kitu ba kitokee. Ila it's going to take time. Wana wa Ibrahim, hallelujah.
Amen.
Maandiko yanasema mkiwa wana wa Ibrahim basi fanyeni matendo ya baba yenu Ibrahim.
Yes.
Mungu anamwambia Ibrahim, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Mtu mpaka taifa. Hizi ni dunia mbili tofauti. Taifa ni mifumo, taifa ni jeshi, taifa ni taasisi nyingi, taifa ni mambo mengi humu ndani. Ila Mungu anamwambia mtu, anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa. It's not an overnight thing. Sio kitu cha usiku mmoja kimetokea. It's going to take time. Kwa inabidi Ibrahim kutokea hapo aanze kujibeba kama taifa, na hapo ndo ugumu unapokuwa. Nianze kujibeba kama serikali, nianze kujibeba kama jeshi. Na mtu wa Mungu alifaulu. Ndio maana walipomteka Lutu, Ibrahimu hakwenda kuwazima wanajeshi mahali, alichukua watu wa nyumbani kwake. Alichukua watu wa nyumbani kwake akawaambia tunaenda kumkomboa kijana wetu. Na maandiko anasema walikuwa trained for war. So manake yule jamaa alikuwa na wafanyakazi na akaanza kuwa train kama watu wa vita. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameniambia mimi nitakuwa ni taifa na hamna taifa ambalo halina jeshi. Kwa ndaanza kutengeneza wanajeshi katikati ya watu nilionao. Bado hatujawa taifa, bado ni familia tu, eh? Nina watu nimewaajiri au nitaanza nao, nitaanza kuwa train kama wanajeshi. He trained his people, they were soldiers, men of war. Siku inapotokea vita, wamemkamata mjomba wake, akachukua watu wake akawapa silaha. Na wakaenda wakakabiliana na wafalme wenye majeshi. Wafalme wenye majeshi. Mtu mmoja akachukua watu wake aliowa train kwa vita, wakaenda wakakabiliana na wafalme wenye majeshi na wakamwokoa Lutu. Why? Alikubali kufikiri kama taifa akiwa bado ni mtu mmoja. Alikubali kufikiri, alikubali kuanza kujibeba kama taifa akiwa bado ni mtu mmoja. Akaanza kufanya maandalizi ya kuwa taifa. Saidia kumwambia mwenza kufanya maandalizi. Are you hearing what I'm saying? That was it for today.